Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo tunapoyatafakari maneno ya Mungu na kuupokea ujumbe wa neno la Mungu kadri ambavyo Mungu imempendeza. Nikukaribishe katika siku hii ya pekee kabisa ya baraka, tukiwa tunaazimisha kabisa kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni majira ya Pasaka. Nami Mungu katika siku ya leo amenipa ujumbe mzuri sana kwa ajili yako wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Lakini kabla sijaendelea kuweka uwepo wa Mungu katikati yetu, naomba nianze kwa kufungua kwa maombi ili kipindi cha leo Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu wake apate kutuhudumia. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, uweze kuanza pamoja nami kwa njia ya maombi. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya siku nyingi tena ya baraka. Naomba ukaanze pamoja nasi, ukaniunganishe na mtazamaji wangu popote alipo, na baraka zako zisiondoke katika malango yake, ili akakutukuze wewe kupitia kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Pendwa mtazamaji wangu, ni Mungu aliyenituma nikuletee kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, na ni kipindi ambacho kimekuwa baraka katika maisha ya watu wengi sana. Nami na uhakika wewe unanitazama katika siku ya leo, kipindi hiki kitatangaza baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kile unachohitaji, amini Mungu atakutendea kupitia jina la Yesu Kristo pekee. Mwamini Mungu aliyenituma kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Kuna nguvu za Mungu zitakazo kukuhudumia. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma kufanya huduma hii kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, ili wewe unayenitazama popote ulipo, mkono wa Mungu ukubariki na kufungua maisha yako. Mkono wa Mungu uguse maisha yako na kukutendea sawa sawa na vile ambavyo unaamini. Na katika siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mzuri sana wa baraka unaohusu umuhimu wa Pasaka. Unaohusu umuhimu wa Pasaka. Najua tuko kwenye majira ya Pasaka. Watu wengi inawezekana wakawa wanahudhuria jambo hili ama wamekuwa wakifuatilia jambo hili mwaka hata mwaka, lakini maana halisi ya Pasaka ndani ya maisha yao haijaweza kufanya kazi. Na ndio maana Mungu amenituma katika siku ya leo nije nizungumze ujumbe unaosema umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa Pasaka. Mpendwa, Pasaka ina umuhimu mkubwa sana kwako wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Pasaka ina umuhimu mkubwa sana. Pasaka ina umuhimu mkubwa sana. Na kwa sababu hiyo nataka nikushirikishe ujumbe unaohusu umuhimu wa Pasaka katika maisha yako. Na kabla sijaendelea, kwanza nikupe maana fupi ya Pasaka. Tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, Pasaka ni neno la kiroho. Watu wengi wanalichukulia ni neno la kawaida, lakini Pasaka ni neno la kiroho. Lakini jambo la pili unaopaswa kujua kuhusu Pasaka, Pasaka ni ufunuo. Pasaka ni ufunuo unaotangaza ushindi kwa mwanadamu. Pasaka ni ufunuo unaotangaza ushindi dhidi ya maisha ya wanadamu. Na ndio maana Mungu amenituma nizungumze umuhimu wa Pasaka kwako wewe mtazamaji wangu popote ulipo katika nchi ya Tanzania, mahali popote ulipo, ili Mungu apate kuyabadilisha maisha yako kupitia ujumbe huu wa Pasaka. Kama nilivyokuambia kwamba Pasaka, tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, tunazungumza ni neno la kiufunuo, lakini pia ni neno la kiroho linalomaanisha ushindi kwa mwanadamu. Mungu aliachilia ujumbe wa Pasaka baada ya kumfanyia mwanadamu mambo makuu yaliyotangaza ushindi dhidi ya maisha yake. Na leo utaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza kwa habari ya Pasaka kwenye maisha yako. Na wewe hautazungumza tena Pasaka kama ni maneno ya kawaida, bali ukitamka Pasaka itakuwa unatamka ushindi katika maisha yako. Utakuwa unatamka kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Kama ambavyo nimekwambia, leo nitazungumzia umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa kwanza wa Pasaka katika maisha yako wewe unayenitazama mahali popote ulipo ni kwamba Bwana anapita juu ya adui zako. Umuhimu wa kwanza wa Pasaka ni kwamba Bwana anapita juu ya adui zako. Adui zako unaowafahamu na usiowafahamu, neno ambalo Mungu amenituma nikwambie ni umuhimu wa Pasaka. Na Pasaka umuhimu wake wa kwanza katika maisha yako ni kukujulisha ama kukupa taarifa ya kwamba Bwana anapita juu ya maadui zako wote. Maadui zako unaowafahamu na usiowafahamu. Mungu amenituma nikwambie Pasaka inahusu kitendo cha Bwana kupita Juu ya maadui zako, kupita juu ya maadui zako. Kama ambavyo nilikwambia awali kwamba Pasaka imebeba ufunuo wa kiroho, ni neno la kiroho, ni neno la kiufunuo linalohusu ushindi. Lakini tunapozungumza huu ushindi ulipatikanaje? Ushindi huu ulipatikana baada ya neno Pasaka kumaanisha kupita juu ya, kupita juu ya, kupita juu ya maadui zako, kupita juu ya wote wanaokutesa, kupita juu ya wote waliosimama kinyume na wewe, juu ya wote waliosimama kinyume na hatima yako nzuri ambayo Mungu amekwisha kuiandaa. Kama ambavyo wewe mwenyewe unafahamu ya kwamba Mungu alikusudia mambo mema yatokee katika maisha yako, lakini kuna watu wabaya wamekusudia mabaya ya kupate wewe unayenitazama mahali popote. Ndio maana nimekuja kukuletea ujumbe wa Pasaka unaosema kwamba umuhimu wa Pasaka. Na umuhimu wa kwanza wa Pasaka ni kukupa taarifa kwamba Bwana anapita juu ya maadui zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na leo nakuhakikishia mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, utaona maadui zako wakipata shida mbele yako, kwa sababu neno hili halitakuja bure katika siku ya leo. Lazima litakuja na nguvu za Mungu juu ya maisha yako wewe unanitazama, litakuja na mkono wa Mungu juu ya kazi yako wewe unaniangalia popote ulipo. Nataka nikuhakikishie Pasaka hii itabeba nguvu za Mungu kukupigania, kukupa ushindi katika jina la Yesu dhidi ya maadui zako wote. Ngoja tuangalie neno linasema nini katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 11 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Mlango wa 11 kitabu cha Kutoka. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, unaweza ukafungua pamoja nami kitabu cha Kutoka. Nimekuja kukwambia umuhimu wa Pasaka, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisherehekea Pasaka mwaka hata mwaka, lakini maisha yao yamebaki kama jinsi yalivyo. Jinsi yalivyokuwa mwaka wa jana ndivyo yalivyo mwaka huu. Jinsi yalivyokuwa mwaka wa juzi ndivyo yalivyokuwa mwaka wa jana. Nataka nikuhakikishie Pasaka ya mwaka huu, Mungu amenituma nikwambie umuhimu wake, ili akupiganie, akusaidie, abadilishe mtazamo wa Pasaka katika maisha yako. Haitakuwa sherehe kama sherehe nyingine, bali itakuwa ni tangazo la ushindi dhidi ya yale yote unaotaka Mungu akushindie kwenye maisha yako. Neno linasema katika kitabu cha Kutoka, mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, katika sura ile ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Anasema hivi, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Mstari wa 5 anasema, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu linasema kwamba Mungu anazungumza na Israeli, anawaambia katika usiku wa manane, siku ya leo, Bwana atapita katika nchi ya Misri. Na kitendo cha kupita kwake Bwana huyu Bwana ama huyu Mungu akipita, atahakikisha anaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kuanzia mtoto wa Farao ambaye ni mzaliwa wa kwanza aketie katika kiti cha enzi cha utawala wa Farao mpaka kijakazi wake na wanyama wote waliomo ndani ya taifa lile. Neno linasema atahakikisha wote wanakufa, wote wanakufa. Ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, tafsiri ya kwanza ya Pasaka ama umuhimu wa kwanza wa Pasaka ni kukujulisha kwamba Bwana atapita katikati ya maadui zako, atapita juu ya maadui zako, atapita juu ya maadui zako, atapita katika maisha ya maadui zako. Nimetumwa nikwambie mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, umuhimu wa Pasaka katika mwaka huu 2024 ni kwamba Bwana atajilipizia kisasi juu ya maadui zako, na atahakikisha badala ya wewe kulia, maadui zako watalia. Badala ya wewe kuwa na huzuni, maadui zako watakuwa na huzuni. Badala ya wewe kusikitika, maadui zako watasikitika. Badala ya wewe kufedheka, maadui zako watafedheka. Hili ndilo neno la Bwana. Anasema usiku wa manane nitapita katika nchi ya Misri. Nitapita katika nchi ya Misri kuhakikisha kwamba kila mzaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri anakufa, anakufa. Pendwa, hili ni neno la Mungu. Mungu amenituma nikwambie umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa kwanza ni kwamba Bwana atapita juu ya maadui zako. Atapita ajilipizie kisasi. Ajilipizie kisasi. Pendwa, Pasaka sio sherehe ya kawaida. Pasaka ni sherehe ya Bwana kulipiza kisasi juu ya watu wake. Ikiwa wewe umeokoka unamtumikia Mungu, lakini unashangaa mambo yameendelea kuwa magumu. Nani anasababisha mambo ya magumu? Watu wamezuilia baraka zako, Watu wameharibu hatima yako, watu wameharibu maisha yako. Mpendwa, Mungu amenituma nikwambie, Pasaka ya mwaka huu Mungu atageuka na kulipiza kisasi juu ya wale wote waliosimama kinyume na maisha yako, juu ya wale wote waliosimama kinyume na hatima yako. Biashara yako iliyoharibika kwa sababu ya mkono wa mwanadamu, Mungu ameona kilio chako. Deni linalokuzunguka, Mungu ameona jinsi unavyoteseka kwa sababu ya watu waliosababisha mabaya kwenye maisha yako. Na ndio maana neno hili limekuja kwa makusudi kukutangazia wewe unayepita katika mazingira magumu, wewe unayepita kwenye kilio, wewe unayepita kwenye huzuni kwa sababu ya mikono ya wanadamu iliyosimama kinyume na wewe kwa njia ya uchawi, iliyosimama kinyume na wewe kwa njia za nguvu za giza. Nataka nikwambie, Mungu amenituma nikwambie umuhimu wa Pasaka katika maisha yako, ya kwamba mwaka huu, katika Pasaka hii ya mwaka huu, Mungu amesema katika neno lake atapita juu ya maadui zako. Kama alivyopita Misri, atapita juu ya maadui zako. Wale wote waliokusudia mabaya kupate, mabaya yatawarudia. Utashangaa mkono wa Mungu ukifanya maajabu katika maisha yao. Neno linasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 11 mstari wa 4 na 5, anasema usiku wa manane nitapita katika nchi ya Misri, na kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao mpaka kijakazi wake mpaka wanyama wote nitahakikisha anakufa. Pendwa, nimetumwa kukwambia Mungu amesikia maombi yako, amesikia kilio chako, na amenituma nikwambie Pasaka hii haitapita kuacha wadui zako wakicheka, haitapita na kuacha maadui zako wakiwa na furaha. Kwa wale waliosababisha mabaya ya kupate hawatakuwa na furaha. Angalia Kutoka mlango wa 12 mstari wa 27. Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akiziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Hili ni neno la Bwana. Anazungumza na Israeli, anawaambia mtawakumbusha watoto wenu, mtawakumbusha watoto wenu, mtakumbusha vizazi vyenu mnaposherehekea Pasaka. Wakiwauliza kwa nini mnafanya hivi, waambieni ni kwamba Bwana alipita juu ya nyumba ya Israeli akajilipizia kisasi katika nchi ya Misri. Ndivyo ilivyo hata sasa. Mpendwa, Pasaka hii sio kana kwamba tunasherehekea, sio sherehe ya kusherehekea tu, ni sherehe ya kusherehekea ushindi, kwa sababu kuna mtu anashinda kwenye Pasaka hii. Kuna mtu baraka zake zinaachiliwa, kuna mtu nyumba yake zinaachiliwa, kuna mtu kazi yake inaachiliwa, kuna mtu biashara zake zinaachiliwa, kuna mtu mafanikio yake yanaachiliwa. Pasaka hii haitapita kama Pasaka nyingine. Na ndio maana neno linasema kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 27, mtawaambia watoto wenu ya kwamba Pasaka hii ni kwa sababu Mungu alipita juu ya nyumba zetu na akazipiga nyumba za Misri. Pendwa mtazamaji wangu, unawaza nini juu ya Bwana? Neno linasema hivyo katika kitabu cha Nahumu. Nami nimetumwa nikwambie umuhimu wa Pasaka. Umuhimu wa Pasaka. Angalia umuhimu wa pili wa Pasaka, kushinda vita. Umuhimu wa pili wa Pasaka ni kushinda vita, kila aina ya vita kwenye maisha yako. Una vita gani? Wewe unafahamu. Kuna wengine wamekuwa wakinipigia simu wakiniambia, mtumishi, napita kwenye changamoto kali sana. Pendwa, anza kutafakari kwa habari ya vita ulivyo navyo. Una vita gani? Vita yako ni eneo la uchumi, vita yako ni eneo la afya, vita yako ni eneo la uzazi, ama vita yako ni eneo la mafanikio. Umuhimu wa pili wa Pasaka ni kukushindia vita, kila aina ya vita kwenye maisha yako. Mungu amenituma nikwambie kwamba atakushindia kupitia Pasaka hii. Kupitia Pasaka hii Mungu atakushindia vita. Vita vilivyoko katika maisha yako Mungu atakushindia. Tuangalie neno kutoka kitabu kile cha Kutoka mlango wa 13 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, ya kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Ya kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 16. Pendwa, nimekuja kuambia umuhimu wa pili wa Pasaka katika maisha yako ni kukushindia vita. Mungu anasema katika maandiko haya, anasema kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Ni kwamba Mungu aliwashindia vita Israeli. Mungu aliwashindia vita Israeli. Maana yake, ngoja nikwambie, tunapozungumza kwa habari ya vita, tunazungumza kwa habari ya watu wawili ama pande mbili kupigana. Pande mbili kupigana. Na upande mmoja ukishinda, lazima utahakikisha ule upande ulioshindwa Unatumikia ule upande ulioshinda. Ndivyo ilivyo maisha ya watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakipambana na nguvu za giza, na baada ya nguvu za giza kuwashinda, hatimaye wamekuwa watumwa chini ya mkono wa giza. Wamekuwa watumwa chini ya nguvu za giza. Angalia, pima maisha yako jinsi yalivyo. Pima maendeleo ya maisha yako. Pima mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Utaelewa mpendwa kitu ninachokizungumza, ya kwamba mkono wa giza umesimama juu ya maisha yako, na kwa sababu hiyo umepigana na wewe, ukakushinda na ukakuangusha. Sasa hivi unakutumikisha. Unakutumikisha. Kila unachokiendea akiendi, kila unachokigusa akigusiki, kila unachokifanya akifanikiwi, wala hakuna upenyo kwenye mambo yako. Kila unachokiendea, unapojaribu, wengine mmejaribu kutafuta mikopo, kuwajaribu kupanua biashara zenu, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Wengine mmejaribu kutafuta kazi, unaona vyeti vizuri, umesoma vizuri, lakini mambo yamekuwa zaidi ni magumu sana katika maisha yako. Ni kwa sababu giza limepigana na mafanikio yako. Giza limepigana na wewe likakushinda, na kwa sababu hiyo limeshikilia mafanikio yako, limeshikilia hatima yako, limeshikilia uchumi wako, limeshikilia biashara zako, limeshikilia kazi. Kazini ni mateso, ukiwa nyumbani ni changamoto, kila mahali mambo yamekuwa magumu. Ndio maana ninakuja kuambia mpendwa, Pasaka hii Mungu amenituma nikwambie, Bwana atakushindia vita. Vita dhidi ya adui yako, adui aliyepigana na maisha yako, anayepigana na mafanikio yako, anayepigana na hatima yako, Mungu atakushindia. Ndio maana neno linasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari huu wa 16, anasema Bwana atakutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Ni kwa sababu Bwana atakupigania dhidi ya Misri, kwa sababu wakati ule adui mkubwa wa Israeli alikuwa ni Misri. Israeli ilikuwa inapita katika mapito magumu, walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ilihitaji mkono wenye nguvu kumsaidia Israeli dhidi ya vita anavyopigana dhidi ya Misri. Kwa sababu Mwisraeli angekuwa na nguvu, maana yake angemtawala Misri. Lakini kwa sababu Mwisraeli alikosa nguvu na Misri wakawa na nguvu za kumshinda Waisraeli, wakawafanya Waisraeli wawe watumwa katika taifa lao. Ndivyo ilivyo leo hii. Kuna watu ni watumwa hata kama unaona wanatembea. Kuna watu ni watumwa hata kama wamevaa suti. Kuna watu ni watumwa hata kama wana vyeti vizuri. Kuna watu ni watumwa hata kama unaona wanaishi maisha mazuri. Unaona wanaendesha magari, lakini ndani ya nyumba zao kuna mkono wa giza unawatumikisha. Ndani ya nyumba zao kuna mkono wa giza unawatumikisha kwa namna ambavyo hawakuweza kujua ni kwa jinsi gani wataushinda huo mkono wa giza. Mungu amenituma nikwambie, Pasaka hii Bwana atakushindia vita. Haitakuwa kama Pasaka nyingine, haitakuwa kama sherehe nyingine, kwa sababu kuna mkono wa Mungu utakutoa katika mkono wa giza juu ya maisha yako. Ndio maana neno tulilolisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 16, neno linasema hivi: jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, ya kuwa Bwana alikutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Kwa uwezo wa mkono wake Bwana alikutoa Misri. Nataka nikuhakikishie wewe unanitazama, Bwana atakutoa kwenye Misri yako, Misri yako ya magonjwa. Bwana amenituma nikwambie, atakutoa kwa uwezo wa mkono wake. Pasaka hii utatoka kwenye mkono wa magonjwa, utatoka kwenye mkono wa shida. Dhiki zinazokuandama zitakuachia kwa jina la Yesu. Mateso unayoyaona hautayaona tena. Hapo ulipo, tuma message yako, andika maneno haya, sema naachilia damu ya Pasaka, naachilia damu ya Pasaka kwenye maisha yangu. Tuma message yako. Unapotuma message yako, kuna mkono wa Mungu unagusa maisha yako. Hiyo damu ya Yesu ambayo umeitamka inagusa maisha yako, inakufungua, inakuponya, inakutendea, inagusa biashara yako, inagusa malango yako ya uchumi, inagusa kazi yako, inagusa tumbo lako la uzao. Wewe unayetamani kuona uzao ndani ya nyumba yako, tuma message yako, sema naachilia damu ya Pasaka. Mungu amenituma nikwambie umuhimu wa Pasaka. Watu wengi wamekuwa wakisherehekea Pasaka mwaka hata mwaka, lakini maisha yao yako katika mateso, maisha yao yako katika dhiki kubwa, maisha yao yako katika changamoto, mambo hayaendi, vitu vimeharibika kwa sababu kuna mkono wa giza umeharibu maisha yao. Biblia inasema katika kitabu hiki ambacho nimekisoma, katika kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 16, anasema Bwana atakutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Tafakari, Misri yako ni nini? Misri yako ni nini? Leo utatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtazamaji, Mungu amenituma nikwambie umuhimu wa Pasaka. Pasaka ya mwaka huu wa 2024 haitakuwa kama Pasaka zilizopita. Pasaka ya mwaka huu haitafanana na Pasaka ulizowahi kuzisherehekea. Mwaka huu hautasherehekea Pasaka, isipokuwa utasherehekea ushindi. Wewe unayenitazama mahali popote ulipo, Nimekuja kukwambia mwaka huu hautasherehekea Pasaka kama jinsi ulivyokuwa ukisherehekea, bali utasherehekea ushindi wa maisha yako, utasherehekea ushindi wa uzao wako, utasherehekea ushindi wa yale yote unayoyataka katika maisha yako. Utaona yakifanyika, utaona ukiyapata katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikupe umuhimu wa tatu, umuhimu wa tatu wa Pasaka. Umuhimu wa tatu tuweze kuhitimisha hapo katika siku ya leo tunapozungumza umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu. Umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu. Jambo la tatu, umuhimu wa tatu wa Pasaka. Umuhimu wa tatu wa Pasaka, kuachilia mapigo kwenye malango ya adui zako. Kuachilia mapigo kwenye malango ya adui zako. Tusome kitabu kile cha Kutoka mlango wa 12. Kutoka mlango wa 12. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 23. Neno linasema hivi: kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti juu juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi, kuwapiga ninyi. Ndio maana nimekwambia tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, umuhimu wake wa pili unatukumbusha ni kwamba Bwana anaenda kutupigania. Ndio maana nimekwambia umuhimu wa tatu wa Pasaka, kuachilia mapigo kwenye malango ya adui zako. Lakini angalia neno linasema mtakapokuwa mmeiachilia ile damu kwenye malango yenu. Tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, tunazungumza kwa habari ya damu, kuachilia damu, kuachilia damu kwenye malango. Na ndio maana neno linasema mtakapokuwa mmeachilia hiyo damu kwenye malango yenu, Bwana atapita kwenye malango yenu na ataenda kupita na kupiga malango ya Misri, kwa sababu ile damu inampa ishara kujua kwamba hapa sistahili kuingia na kufanya uharibifu, hapa ninastahili kuingia na kufanya uharibifu. Ndio maana nimekuja kuambia Pasaka inaachilia mapigo kwenye malango ya adui zako. Na ndio maana neno linasema katika kitabu kile cha Waibrania, kitabu kile cha Waibrania, kitabu kile cha Waibrania mlango ule wa 12 mstari wa 24. Waibrania 12. Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza ukasoma kitabu cha Waibrania 12. Angalia kitabu cha Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24. Neno linasema hivi katika kitabu cha Waibrania: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Angalia wakati ule, ili Mungu asifanye uharibifu kwenye nyumba za Waisraeli, asipige nyumba za Waisraeli, aliwaambia wana wa Israeli waachilie damu, waachilie damu. Tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, tunazungumza kwa habari ya kumwaga damu. Tunazungumza kwa habari ya kumwaga damu. Angalia, Mungu anasema kwenye neno lake, anasema achilia damu ya mwana kondoo kwenye malango yenu. Maanake yule malaika mwenye upanga akipita kufanya uharibifu, asipite kufanya uharibifu kwenye nyumba zenu. Angalia neno linasema kwenye kitabu hiki cha Ibrania, cha Waibrania mlango ule wa 12 mstari wa 24, anasema Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abili. Maana yake sasa hivi tunayo damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nimekwambia andika message yako, andika hivi: naachilia damu ya Pasaka kwenye maisha yangu, naachilia damu ya Pasaka kwenye nyumba yangu, naachilia damu ya Pasaka kwenye ardhi ya shamba yangu. Nataka nivune kupita kiasi, nataka wateja kwenye biashara yangu. Andika, naachilia damu ya Pasaka kwenye biashara yangu, naachilia damu ya Pasaka kwenye kazi yangu. Kama kwenye kazi yako kuna vita, andika, naachilia damu ya Pasaka. Nataka nikuhakikishie mkono wa Mungu utapita kwenye hilo eneo lako, mkono wa Mungu utapita kwenye hilo biashara yako kukupigania dhidi ya wale wote wanaofanya vita juu ya maisha yako, na Mungu atajitukuza katika siku ya leo kupitia andiko hilo ambalo umeliandika. Tuma kwenye namba unazoziona hapo katika TV yako, na ukifanya hivyo utashangaa mkono wa Mungu utapita na kukupigania, mkono wa Mungu utapita na kupiga maadui zako. Ndio maana ninakwambia umuhimu wa tatu wa Kwaresima ni kwamba kuachilia mapigo kwenye malango ya adui zako. Kitendo cha wewe kusema naachilia damu ya Pasaka, maana yake umetangaza Mungu achilia mapigo kwa maadui zako wanaofanya vita juu ya maisha yako, wanaofanya vita juu ya uchumi wako, wanaofanya vita juu ya mafanikio yako, wanaofanya vita juu ya mipango yako, wanaofanya vita juu ya yale yote unayoyataka kuyaona yakitimia katika maisha yako. Yoyote anayefanya vita Juu ya maisha yako. Kitendo cha kusema naachilia damu ya Pasaka, maana yake unaachilia damu ya Yesu. Maana yake damu ya Yesu ndio damu ya Pasaka, ndio damu inaonyesha kwamba Mungu aingilie kati na kukupigania. Inaonyesha kwamba Mungu atume malaika wake wenye upanga ukali wa moto. Inaonyesha kwamba Mungu aanze kupigana na maadui zako. Ndio maana ninakwambia mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, umuhimu wa tatu ni kwamba unaachilia mapigo kwenye malango ya maadui zako. Ukisema naachilia damu ya Yesu, maana yake umeachilia mapigo. Kuna mtu anapigwa, kuna mtu maisha yake yanaharibiwa, kuna mtu ananyang'anywa alichokiiba, kuna mtu ananyang'anywa alichokudhulumu, kuna mtu anapigwa, kuna mtu anaangamizwa, kuna mtu anaharibiwa, kuna vitu vinateketezwa, kuna vitu vinaharibika. Uchawi kwenye malango ya nyumba yako unateketezwa kwa jina la Yesu, na kila kazi ya siri inaharibiwa katika jina la Yesu. Kitendo cha kusema naachilia damu ya Pasaka, maana yake unamruhusu Mungu aingilie kati. Pasaka inaanza kufanya kazi, ukombozi unaanza kufanya kazi, ushindi unaachiliwa kwenye maisha yako, na utamwona Mungu akikupigania kwenye malango yako, kwenye kila kitu unachotamani kumwona Mungu katika siku ya leo. Na Pasaka hii haitakuwa Pasaka ya kawaida. Kuna watu wataharibiwa, kuna watu wataangamizwa, kuna watu Mungu atawapiga, kuna watu Mungu atawaangusha, kwa sababu neno lake linasema kitendo cha kuachilia damu ya Pasaka umetangaza vita, na Mungu ndiye anaingilia kati kupigana. Neno linasema vita si vya kwenu, vita ni vya Bwana. Pendwa mtazamaji, ukitaka kuona Mungu akikupigania, achilia damu ya Pasaka leo. Achilia damu ya Pasaka. Nataka umpokee Yesu Kristo aliye Bwana wa washindi, aliye Bwana wa washindi. Unaniona mimi niko hapa ni kwa sababu kuna maeneo nimeshinda. Kuna maeneo nimeshinda. Na ndio maana nimekuletea wewe saa ya ushindi, ili na wewe ushinde katika jina la Yesu, juu ya zidi ya yale yote unayotaka kuiona yakitimia katika maisha yako. Fuatana pamoja nami kwa kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua kutubu na kuacha dhambi, na kwa sababu hiyo naomba uyapokee maisha yangu, uyabadilishe kabisa njia zangu zote nilizoziendea zisizokupendeza, naomba unisamehe, na kuanzia sasa naomba neema ya wokovu ingie kwenye maisha yangu kama ulivyoingia katika maisha ya watu wengine na kuyabadilisha maisha yao. Nami naomba Bwana uyabadilishe maisha yangu. Sasa ninapotamka maneno haya, damu ya Pasaka initakase na kunibadilishia maisha kuanzia sasa. Wokovu ukaingie katika maisha yangu na kunitangazia ushindi dhidi ya yale yote ninayotaka kuiona katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu ya kwamba yamekwisha kuwa kwangu. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye umefuatana na kusema nami sala hiyo, amini umempokea Yesu Kristo. Naomba usiache kutuma message yako kuniambia mimi nimeokoka, niko mkoa fulani, mimi nimeokoka, niko mahali fulani na ninahitaji msaada wa kimaombi. Nitakuombea ili upate kudumu na kukua katika wokovu, maisha yako yapate kubadilishwa na uone mkono wa Mungu katika njia zako zote. Sasa nataka nikamwombee yule ambaye ameendelea kuachilia damu ya Pasaka katika maeneo yake yote ya maisha. Wewe ambaye umeachilia damu ya Pasaka, weka mkono wako mmoja katika kifua chako, katika kifua chako kama nilivyofanya hivi, alafu mkono mmoja nyosha madhabahuni pa Bwana, elekezea kwenye TV yako. Ukiweza kuigusa TV yako si vibaya, ukiweza kukaribia na kushika TV yako si vibaya. Wewe ambaye ulikuwa uwezi amini, mkono wa Mungu unakugusa hapo ulipo, na Pasaka hii haitakuacha kwenye majonzi, Pasaka hii haitakuacha kwenye huzuni, haitakuacha kwenye mapito makali ya maisha. Nataka nikuhakikishie Mungu aliyenituma anagusa maisha yako. Ninatamka sasa katika jina la Yesu, kila mmoja aliyeinua mkono wake kuelekeza kwenye TV yake na kila mmoja aliyeweka mkono wake kwenye kifua chake, ninamtamkia katika jina la Yesu, damu ya Pasaka iponye maisha yake, damu ya Pasaka ifungue yaliyofungwa, damu ya Pasaka iondoshe vita, na Bwana aanze kukupigania. Mkono wa Mungu usiondoke kwenye biashara yako, mkono wa Mungu usiondoke kwenye kazi yako, mkono wa Mungu usiondoke kwenye nyumba yako, mpaka adui zako watakaposujudu, mpaka adui zako watakapotii na kumtumikia huyo Mungu ambaye anakupigania. Sasa ninakutamkia nguvu za Mungu kwenye maeneo yote ya maisha yako, na kutamkia mkono wa Mungu ukakupigania, mkono wa Mungu ukafanye yale yote unayotaka yatimie katika maisha yako, katika jina la Yesu yapate kutimia. Bwana akakutetee, Bwana akakupigania. Wewe unahitaji kupona dhidi ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pesa, magonjwa ya presha, magonjwa aina ya ukimwi, magonjwa ya kansa katika maeneo yote ya mwili wako, na kutamkia mkono wa Mungu ukaondosha hayo magonjwa kwenye mwili wako. Pokea afya kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa huwezi kutembea, na kutamkia kwa jina la Yesu, mkono wa Mungu ukakuinue tena, mkono wa Mungu ukakupe nguvu za kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtazamaji wangu, Ni vizuri sana ukashiriki baraka hizi kwa kututumia message yako, kutuambia uko maeneo gani na Mungu amekutendea jambo gani hapo ulipo. Kama ulikuwa huwezi kutembea na sasa unatembea, piga picha ama tuma video, tuma kwenye namba hiyo ya WhatsApp unayoiona 0718 47 29 49. Tuma message yako ya ushuhuda ambao Mungu amekutendea kwa jinsi ambavyo utaona kupitia maombi haya. Mungu akubariki. Tukutane tena juma lijalo siku kama ya leo. Kumbuka kipindi cha Saa ya Ushindi kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili asubuhi kupitia televisheni yako Star TV, na kila siku ya Jumatano marudio saa 4:30 asubuhi hapo ulipo kupitia televisheni yako ya Star TV. Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana na neema ya Mungu iambatane nawe katika yote yatakayo. Pasaka hii ikawe Pasaka ya baraka katika njia zako zote. Amen.